Irene Uwoya bado anaendelea kuumiza watu vichwa, bado anaendelea kula bata katika sehemu za tofauti tofauti jijini Dar es Salaam na hata mikoa mingine huwa anazunguka Irene Uwoya na watu wake wale wale. Kama usipomuona Aristote basi inakuwa ni bahati mbaya sana. Na leo hii ametujibu ni kwa nini yeye ana marafiki wa kiume tu, ikiwa ni swali ambalo mashabiki wengi sana wamekuwa wakimuuliza, mbia Irene, mbona katika bata zako nyingi ama katika crew ya marafiki zako hatuoni ukiwa na rafiki wa kike, uko tu na marafiki wa kiume ndo unaongozana nao. Je, kuna shida gani? Ni kitu gani ambacho hasa umekiona kwa hao watu wa kiume? Sasa amejibu hilo swali, lakini zaidi bana, Irene Uwoya kwa kweli anaumiza watu vichwa. Ukijaribu kumtafakari hauwezi hata ukapata jibu. Ila wengine wanasema muacheni jamani aendelee kufuja pesa, muacheni atumie pesa kwa sababu hatujui amezipata kwa namna gani, hatujui amezipata kwa staili gani. Huku wengine wakimwambia kwamba anamkufuru Mwenyezi Mungu, pesa hizo zote ambazo anazitumia hizo kuzifuja tu na kumwagiwa hayo mashampagne, kwa nini asipeleke kwa watoto yatima? Kwa nini asifanye kitu ambacho kitamfanya hata kama akiondoka leo hii alama yake ionekane? Tunamwona Diamond Platnumz na mama yake nowadays wanavyo invest kwenye majengo, yani wananunua, wanakarabati, alafu wanafanya nini? Wanapangisha ama kuuza. Ama nyingine utakuta wanajenga kabisa alafu wanafanya nini? Wanapangisha. Wanajua kabisa kwamba ni mali ya wajukuu, ni mali ya watoto, hata kama leo hii tukiondoka. Yeye Irene Uwoya hatujui anajishughulisha na kitu gani, hatujui ni kitu gani ambacho ameinvest mpaka sasa hivi anakula hayo matunda ama anakula hayo mapesa. Unajua ni bora sana ama inakuwa ni afadhali sana mtu kujua na inapunguza kudis. Lakini Irene bana hajawahi kuzungumzia kwamba pesa zake hizo zote anazipatia wapi, huku wengi wakifikiria kwamba huenda ana masponsa ambao wanasababisha maisha yake yaweze kuwa hivyo ambavyo tunayaona. Of course Irene Uwoya na timu yake ama marafiki zake, machawa wake akiwemo Aristote na watu wengine kadha wa kadha, wako sehemu fulani hivi amazing, wanakula bata kweli kweli. Na wameonekana hapa wamevaa zile ni nini, ni pajama, lakini kwa upande mwingine yani zile taulo fulani hivi ambazo ukitoka kuoga unakuwa unazivaa, lakini kwa upande mwingine hivi ameonekana yani wakifuja sana pesa. Na kuna hii video ambayo inaonyesha wakimwagia champagne Irene Uwoya. Just imagine, yani zile champagne mtu anamwagiwa, wanamwagia then wanakunywa, alafu wanamsifia sifia pale, na wote ni wa kiume. Watu wamemchamba kweli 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 Aristote na kumwambia kwamba hivi wewe umeoa juzi tu, mbona unataka ndoa yako ingie mchanga wewe? Mke wako unapata naye muda saa ngapi? Muda wote tunakuona tuko na Irene Uwoya, muda wote tunakuona tuko huku unazunguka na kazi yako ya uchawa. Je, mke wako unapata naye muda saa ngapi wa kutafuta naye watoto? Kwa sababu anaposafiri na Irene Uwoya ina maana ni siku kama ngapi ngapi, yani inawezekana kukawa na masiku hata wiki wanaondoka huko wanaenda kuspend then wanarudi, mke wake anakuwa anabaki peke yake. Na hii sehemu hii hapa ambapo inaonekana mandhari hii bila shaka sio Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam yani unaona kabisa kwamba yani sio Dar es Salaam. Sijapata vizuri location kwamba ni wapi, lakini kwa namna ambavyo inaonekana sio Dar es Salaam. Kwa akili tu ya kawaida ama kwa kawaida tu hawezi kaenda hivi afa kaenda kwa siku moja alafu akarudi. Kwa ni lazima hata spend huko na sielewi analipwa kitu gani, ni kwa nini. Ila hapa Irene Uwoya anaeleza ni kwa nini unamuona yuko anaambatana na kina Aristote, yuko anaambatana na marafiki wa kiume na sio wa kike. Watu wengi sana huwa wanasemaga marafiki ama watu wa kike ni masnichi snitchi. Yaani hao hao marafiki zako ndo wataweza kutumika vibaya katika kukuharibia, katika kukudisi. Yaani huyo huyo ambaye unamwamini. Kwa beta kuwa hata na marafiki wa kiume ambao hawanaga vikao, hawanaga issue za kumjaji mtu, hawanaga mambo ya kumsengenya mtu, kumchamba ama kumfanya nini. Wao ni straight, yani ni straight. Kama ni kukuchana wanakuchana. Kama ni kukupongeza umefanya vizuri basi wanakupongeza. Hawanaga kuremba, hawanaga urafiki. Kwa hiyo unafiki. Kwa Irene Uwoya hapa ameposti hiyo picha akiwepo na marafiki zake katika pembezoni mwa hii ni swimming pool of course. Wako hapa then wako hao wa kiume wako watatu, alafu yeye ni wa kike peke yake. Akaandika, watu wanauliza sana marafiki Watu wanauliza sina marafiki wa kike. Kiukweli 90% ya marafiki zangu ni wanaume, sababu wamenyooka sana. Ukikosea wanakuchana, ukifanya poa wanakupongeza, na ukifanikiwa wanakunjua na kufurahia mafanikio yako kama yao. Ila wa kike anakuchekea machoni, moyoni anatamani ufe. Simaanishi siwapendi, ila napenda tuonane kwa mbali. Huyu ni Irene Uwoya jamani, anasema hamaanishi kwamba watu wa kike hawapendi ama marafiki wa kike hawapendi. Anawapenda ila tu hana, ila ndio hivyo, anapenda tu waonane kwa mbali, lakini asiweke nao ule ukaribu kwa sababu wamekuwa na usnitch ndani yake. Yaani ukipata mafanikio wanakucheka tu kwa machoni, yani kwamba nakupongeza, hongera, lakini moyoni huko wanatamani ufe. Na wengine sio kutamani tu, bali wanafanya yale maamuzi magumu kabisa kwamba bana, ngoja niende kwa bibi yangu fulani hivi bana, yule mtu inakuwaje anipite mimi kimafanikio, wakati tumeanza wote, tumesoma shule moja, tumekuwa wote, tuna umri mmoja, kwa nini yeye awe vile? Basi mwanzo anakufanyia kukufanyia ili mradi tu uweze kuanguka, basi ndo roho yake irizike. Sio kwamba mali zake yeye zitaenda kwako sasa ili naye atajirike. Hapana, basi tu ni ile tu kukupiga teke tu uanguke, na basi yeye ndo furaha yake. Kwa hiyo yeye amegundua kwamba marafiki wa kike kiukweli 90% ya marafiki zake ni wa kiume kwa sababu wamenyooka. Akikosea Irene Uwoya anasema wanamkosoa, lakini vile ukifanya poa wanakupongeza, ukifanikiwa wanakunjua moyo na kufurahi pamoja mafanikio yako, tofauti na wa kiume. Sasa hapa kwenye comment watu wengi sana wamesema da, kwa kweli kabisa, kweli kweli maneno yako yana ukweli ndani yake. Na mara nyingi sana of course si Irene Uwoya tu wa kwanza kuzungumza hili. Hata watu wengi sana nowadays wamekuwa hawana marafiki wa kike. Kuna siku pia nilimsikia Esma Platnumz akizungumzia kwa habari ya hilo jambo kwamba yeye hana marafiki wa kike, hana marafiki tu wa kiume. Unafahamu vile marafiki wa kike walivyo masnitch. Alizungumza kitu kama hiko. Huyu hapa alicomment hapa akasema da, basi kuna wanawake wapo wanatamani wawe wanaume. Yaani anasema hivi kwamba yani anatamani wajibadilishe ghafla wawe wanaume alafu wawe karibu na Irene Uwoya. Mwingine akacomment akasema machao amejipanga. Huyu anasema huyu ni mimi kabisa, enjoy. Huyu anasema beautiful words, love, umenena Irene Uwoya. Huyu anasema hata wakina Aristote wamenyooka kweli. Mke wa Aristote namuonea huruma, nahisi alimuona kama mlinzi wa nyumba tu, alimuoa kama mlinzi wa nyumba tu. Watu wengi sana wamemwakia Aristote kwa sababu ana mke, alafu ndo hivyo tena ameenda yani ndo hivyo anajishughulisha nayo mambo mengine. Of course labda kabla ya kumuoa mtu inabidi umfahamu vizuri kwamba anaenda kumuoa mtu aina gani. Kwa pengine tunaweza tukamjaji tu ama tukamdisi Aristote kwa vitu ambavyo vifanya si vizuri, kwa sababu hapati labda muda na mke wake, wakati yeye na mke wake wanajuana. Na hata kabla ya kuoana Aristote alimwambia mimi kazi zangu ni 1 2 3, nafanya kazi na watu 1 2 3, na ndio kitu ambacho kinaniweka mjini, na ndio kitu ambacho kimesababisha mpaka mimi nipate mahali ya kukuoa wewe. Kwa hiyo twende mama, lakini ufahamu kwamba kuna 1 2 3. Kwa pengine tunazungumza tu hivi, lakini wao wenyewe mambo yao yako shwari kabisa. Huyu hapa anasema kosa pesa ndio utawajua rangi zao. Yaani hao hao wanaume kwamba kosa pesa alafu ndio utaelewa, utajua ujui. Huyu anasema true kabisa, natafuta marafiki wa kiume jamani. Huyu anasema kwamba mi naona hapa huwa kuna gang bang wale wa jamani, anyway. Mwingine akasema kweli kabisa wanawake hatupendani, adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Huyu anasema kweli mami, wanawake hatupendani, ni unafiki tu. Kwa ndo hivyo, huyu ni Irene Uwoya. Kwa upande wake Aristote naye kuna picha ambayo aliiposti. Ile picha iko wapi? Aliposti akiwa na Irene Uwoya. Hapo ndo watu wakaanza kumwakia kwamba wewe unapata wapi muda na mke wako na mambo mengine kama hayo. Aliposti hizo picha kadha wa kadha akiwa anamuonyesha, yani akiwa anaonyesha hilo bata lao pamoja na huyo bosi wao ambaye ni Irene Uwoya. Aristote aliposti hiyo akasema mchezo wa dola, nimejua kutofautisha. Yani hapo ameposti ile video ambao wanamwagia zile champagne, then akaandika mchezo wa dola nimejua kutofautisha. Huyu hapa anasema dada na pesa huyu jamani, kwenye comment sasa pale. Huyu mwingine akasema angalau mngewasaidia watoto yatima hata kwa 10% tu. Yes, anakuambia hivyo. Anasema da, wanaume hao na familia zao wenyewe. Alafu kuna nyao wanasema pesa ni kila kitu, msio. Kwa Ndo hivyo, haya ndio mambo yanavyoendelea. Irene Uwoya anaumiza sana watu vichwa. Pesa pesa amezipata wapi? Anazipata wapi? Kitu gani kinachosababisha yeye aweze kupata pesa kiasi hiko na kuzivujisha kiasi hiko ama kufuja pesa kiasi hiko? Mi sielewi, lakini yeye mwenyewe ndo ana majibu husika ya kwamba hizi pesa anazipatia wapi, kwa sababu kama ni miradi tungekuwa tunaona. Mbona mastaa wengi sana wanafungua vitega uchumi vyao na wanavitambulisha ili mradi tu waweze kupata wateja, kwa sababu wateja wenyewe ndo sisi mashabiki. Kwa ndo maana mostly wanakuwa wanaposti sehemu ambazo wanafanyia kazi, sehemu za biashara zao, lakini Irene Uwoya hatujawahi kumuona even a single day, na ndo maana imekuwa ni kama question mark kwa watu wengi sana kuuliza, je, ni namna gani, vipi Irene Uwoya haya unayoyafanya? Irene Uwoya unajua alisema bye bye January, hello February. Kwa hiyo ni kama party ya kuiaga Januari. Watu wana hustle kweli, Januari hakuna kitu, lakini yeye kwa upande wake huku anaendelea kuzifuja pesa si kawaida. Kuna huyo hapa alikuja aka comment hapa kwenye posti ya mke wake na Aristote. Yeye Aristote kama kawaida unafahamu ni muuza keki. Aliandika mama keki kwenye ubora wangu, vile nasubiria February kwa shauku. Lakini birthday yangu ya mwaka huu natamani sana nile na watoto yatima, lakini sijui nianzie wapi, ni kiu yangu sana. Any idea? Aristote aka comment pale, alimtagi then akaandika my wife. Huyu hapa akaja akamwambia Aristote, akamwambia mke wa Aristote akasema, wakati huo mumeo yupo huko anakula raha, hivyo watoto anatafuta saa ngapi huyo? Anasema mumeo yuko bize na Uwoya kubeba mapochi. Ebo, mwingine akasema mme wako yuko bize na Irene Uwoya. Kwa watu wameanza kweli kumwakia mke wa Aristote, Mrs Aristote. Watu wanamwambia jamani, hebu msimuingilie huyu mwanamke, msimtie stress. Ndoa ndo kwanza bado changa, lakini wakati mwingine hatujui makubaliano yao. Pengine mwanamke wake ni muelewa na anaelewa yote ambayo yanaendelea na issue nyingine kama hizo. Ya mambo ya kifamilia inabidi tuwaachie tu wenyewe. Irene Uwoya anakuambia 90% ya marafiki zake ni wa kiume. Je, wa kike, marafiki wa kike huwa tunafeli wapi watoto wa kike? Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.